Wazazi wangu sina ndugu, lakini kutokana na usia wenu wazazi wangu, najiona kama niko nyumbani, najiona kama niko Masasi.
Huruma tuoneni, tufanane na wenzetu wa huko Zanzibari, ni tuthaminiwe na watu. Sitahiki tupateni matibabu ya makini, misherehe ya wazee Kalambi inafanyika. Mama Samia Hassan tegemeo taifani, wazee twatumaini, mwisho mwema tupateni. Wametuweka kandoni, watetezi hatuoni. Mama Samia Hassan, wewe ndiye macho yetu. Mengi mmeyafanyeni, maji safi vijijini, barabara mitaani, mashule mmejengeni, umeme tumepateni, hongera na zitoeni. Mpigieni makofi Rais wetu Samia.
Za kutulinda sisi wazee dhidi ya unyanyasaji wa aina zote. Tano, tunaomba serikali itufikirie sisi wazee kulipa pensheni, kwani tumelitumikia taifa hili kwa nguvu zetu zote.
Mkurugenzi, kata Kalambi tunayo matatizo makubwa ya huduma ya afya. Tuna zahanati yetu ambayo haitoshelezi vijiji vyetu. Wazee wanatoka mbali kufata huduma zahanati Kalambi.
Ila muda si mrefu, naamini serikali yetu ambayo ni sikivu itarudisha hiyo mikopo. Kwa hiyo wazee wangu, sasa kwa kina mama, ambapo mikopo hiyo ilikuwa ni kuanzia miaka 18 mpaka Mungu anapokubariki hata miaka 100. Maadamu tu kwamba una nguvu za kufanya shughuli fulani ambayo inakuletea wewe kipato na maendeleo kiwilaya na kitaifa kwa ujumla.
Basi tutakuwa tunatoa huduma kwa wale ambao wana uwezo kabisa, lakini wale ambao kidogo tunawatambua kwamba uwezo upo au wanaweza kuwa na bima au wanaweza kujigharimia, basi na wenyewe tutakuwa tunawatibu kulingana na utaratibu ulivyo. Wazee wetu tunaomba mtuvumilie, asanteni sana.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi kwa ushirikiano mzuri sana ambao anatupatia shirika la wazee. Hakika kama sio nyinyi, huenda shughuli nyingine tusingekuwa tunafanya, lakini kwa sababu ya ushirikiano ambao mnatupa, kwa sapoti ambayo mnatupa, shirika linafanya kazi yake pasipo kukwamishwa na kitu chochote. Asanteni sana Mheshimiwa Mkurugenzi. Tunaomba sana sana ufikishe salamu zetu na shukurani zetu kwa idara zote za pale halmashauri yetu ya Muleba. Mungu awabariki sana. Sasa nataka kusema nini? Ninaomba sana mnavyomuona ulizaliwa ukakua umefika mpaka hapa, akikujua kabisa na wewe unaenda kuwa mzee. Mkichelewa kutetea swala la sheria kutungwa kwa ajili ya wazee, itatukuta na sisi haijatungwa, maumivu yatakuwa ni yale.
Kwa hivyo pamoja na hayo yote, tumeshusha maelekezo kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya ikiwemo Kalambi na kwingineko ambako wazee tunatoka, kwamba wazee hawa wapewe matibabu bure. Mganga ni kazi yake kumwangalia. Viongozi wa serikali wapo, watendaji wapo ambao ndio wanaishi nao pale kwenye kijiji. Mzee asiyekuwa na uwezo anajulikana. Kwa hivyo kwa kweli hatutarajii kuona wazee wananyimwa matibabu kwa kukosa huduma, kwa kukosa gharama za kulipia, ili hali zao zinajulikana. Kwa hiyo niombe kutoa wito Kwa wasimamizi wetu wa vituo vya kutolea huduma za afya, lakini pia na viongozi wa kiserikali kwa maana ya watendaji wa vijiji na kata. Kwa kweli wapeni sana kipaumbele wazee wetu hawa wapate matibabu bure kwa kuangalia hali zao. Lakini jambo jingine lililosemwa ni kuhusiana na sheria na sera ya wazee kutungiwa sheria. Jambo hili limekuwa la muda mrefu. Sera ya wazee ya mwaka 2003 ni muda mrefu ukiangalia mpaka leo. Niseme ya kwamba jambo hili serikali inalitambua na tuna imani wakati wowote tutaweza kupata sheria ambayo itawezesha kuratibu mambo ya wazee vizuri. Lakini pia jambo jingine ni kuhusiana na wazee kuteuliwa kushiriki kwenye vyombo vya maamuzi, hasa VDC, WDC na hata baraza la madiwani. Ili ombi tumelichukua, mimi nitalifikisha vema kwa Mheshimiwa Mkurugenzi, kwa sababu hili sasa linahitaji maamuzi zaidi. Siwezi kulitolea majibu hapa ya kwamba sasa limepita, nitapeleka mrejesho, lakini na imani kubwa sana kwamba litapata majibu mazuri. Maeneo mengine tumeshaanza. Kwa mfano wazee kwenye kamati ya kudhibiti virusi vya ukimwi ngazi ya wilaya, wazee ni wawakilishi tuliwateua, si ndio mzee Hussein? Watu wawili, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Kwa hiyo unaweza ukaona kumbe inawezekana pale ambapo tutaona kwamba inaweza kufanyika hivyo. Lakini jambo jingine ni swala la wazee kulindwa dhidi ya unyanyasaji. Kama tunavyojua, tunazo haki za binadamu, na haki kuu ambayo naiona mimi kwa upande wangu ni haki kuu, ni haki ya kuishi. Unapoishi maana yake unazipata nyingine. Utazipataje huduma zingine ama haki zingine kama haki ya kuishi haipo? Kwa hivyo anayeweza kuwa ananyanyasa mzee, maana yake pia anaingilia uhuru wake wa kuishi, anaingilia haki yake ya kuishi. Kwa hivyo niombe, tupo wadau wengi, ofisi ya mkurugenzi iko tayari kupitia ustawi wa jamii ambao ndio waratibu wa shughuli zote za wazee, lakini pia na viongozi mbalimbali kwa nafasi zetu tukazitendee haki hizo nafasi zetu. Wazee wetu hawa wasipolindwa, hatuwezi kuwa na jamii iliyostawi, kwa sababu wazee hawa ndio wanaotupa maarifa, kama alivyosema mkurugenzi wetu wa shirika la kwa wazee. Tunajifunza mambo mengi. Ni sawasawa ukipita shambani ukakosa ndizi ambayo imekomaa, unakuwa huna matumaini. Unaona wakati wote hakuna chakula, utakata nini kama ndizi zimeisha? Kwa sasa sisi kwetu kwa binadamu ndizi iliyokomaa ni mzee. Wazee wasipokuwepo utakimbilia kwa nani? Kuna mambo mengi yanakuwa magumu, lazima wazee tuwakimbilie hawa. Kwa hivyo niombe sana viongozi tulioko hapa na wadau mbalimbali, tuhakikisheni tunawalinda wazee hawa. Tutoe taarifa pale tunapoona kuna namna yoyote ile ambayo mzee ananyanyasika au anaelekea kunyanyasika, tutawatetea, tuhakikishe kwamba wazee wanaishi vizuri.